Asalamu alaykum.
Salama. Niambie mjomba.
Mjomba, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kwanza nianze kwa kufurahi kwanza mjomba. Mjomba, nina jambo jema. Hebu nipe mkono kwanza.
Sasa uniambie kitu gani ambacho kimekufurahisha ili mimi nianzie wapi na nimalizie wapi.
Ndio. Mjomba, furaha yangu kubwa. Furaha yangu kubwa mjomba, mpaka nimefika hapa kukuambia. Mjomba, kuanzia sasa hivi nimeona nahitaji niwe napikiwa, niwe nafuliwa, niwe napelekewa maji kwenda chooni. Yaani majukumu yote sasa hivi siyataki kuyafanya mwenyewe, kwa sababu katika utafutaji wangu wa riziki mjomba, sasa hivi nimetumia tumia, lazima kila siku 15,000 20,000 baki ndani, yaani katika matumizi yangu yote hayo.
Sasa
Yaani hapo nishatumia mjomba, nimemaliza kila kitu. Ehe, kwa nilichoona mimi sasa hapo nahitaji nioe.
kanuni za sisi Wanyangalio, kanuni za Wanyangalio, ndoa ya kwanza lazima tukutafutie mke.
Ndio. Ndio.
Je, umempata wewe mwenyewe au mimi mama? Sasa mjomba ni mama, nijikokodoe kokodoe, nijikatekate, nijitingishe tingishe, nikutafutie hilo jiko mjomba.
Ndio. Ndio. Sasa kwa nimeamini hasa mtu ana Mungu. Maana baada ya baba na mama kufariki dunia, niko ukakabidhiwa wewe kama unakumbuka. Wewe ndio uliokabidhiwa. Ina maana wewe ndio mama.
Ndio, mimi nina uwezo wa kukunyonyesha, nikakuchukua, nikakupa unyonye, unanielewa?
Ndio. Kweli.
Mimi ndio mamako mzazi.
Mjomba ni mama. Yapo hana maziwa, ila wewe unayo, unayaona.
Yapo.
Sasa mjomba, una utaratibu gani kijana anapofikia balehe na anapohitaji kuoa? Wewe kama mjomba wangu, mimi bado mdogo, ndio kwanza ndoa yangu ya kwanza, sijawahi kuoa hata mara moja. Kwa hiyo nimekuja kwako wewe mjomba, unipe utaratibu, nianzie wapi nimalizie wapi? Masuala sijui ya kufunga. Wanasema kufunga nini sijui mnaita.
Hilo limekwisha mbele yangu, sababu mimi nishaoa mpaka sasa hivi nishaoa wanawake 12.
Ndio. Ndio. Wanawake 12.
Umeelewa? 12 nishaoa.
Umempita mpaka mtume wake 9.
Mitume ilikuwa zamani, wanawake walikuwa wadogo.
Ndio. Ndio.
Kama mitume ingekuwa sasa hivi wangeoa hata 30.
Ina maana wewe umetimiza andiko, tuje kuijaza dunia.
Mimi najaza dunia.
Unajaza dunia.
Kwa hiyo cha kufanya mimi nitaandaa barua, kama mwanamke umempenda, tutapeleka posa, ili jambo litakwisha.
Ndio. Sasa umeniambia kwamba mke wa kwanza nyinyi ndio mtakaonitafutia, lakini mimi tayari nina chombo changu.
Kama chombo kipo ndo vizuri, sisi tutapeleka pesa, tutasimamia, tutakuolea, tutakukabidhi mke huyo huyo unampenda wewe.
Ndio.
Lakini uangalie wanawake siku hizi wengine wanapita nyuma ya maeneo, kwa hiyo lazima uangalie mwanamke gani wa kuoa na mwanamke gani wa asofaa kuolewa, sawa?
Ndio. Sasa wewe au ngoja kwanza kidogo. Mjomba, ujue mjomba wewe mama na una jicho la mbali ujue. Au iko chombo ambacho wewe umeniandalia sijakiona bado. Unaweza kunionyesha nianze nipime nilichokuwa nacho mimi.
Mtu alafu anasuka ukili, anafanya kazi, ana ni mcha Mungu, anajua kupeta peta, alafu ukimwangalia kusini,
Ndio. Anajua kupika pepeta? Kupika pepeta zile za mpunga anajua? Anajikunia mbali?
basi poa ndio.
Anajikunia mbali?
Acha mimi bwana niwahi msikitini bwana.
Unamsikiliza? Basi inshallah mjomba, sasa mjomba usiondoke kwanza. Usiondoke basi kwanza mjomba wangu. Ngoja kwanza mjomba. Swala la riziki bwana kidogo bwana mjomba bwana.
Jomba, huyu sasa haitoshi, lakini anachonipa mwanangu kinatosha.
Inakutosha?
Kati.